Kiashiria kwenye ulimwengu wa roho kwamba unanyemelewa. Unapokuwa umelala, hebu niangalie vizuri, inalala akili yako na mwili wako, ila roho yako wewe haiwezi kalala. Na ndio maana sayansi ya wachawi wanaelewa, ili mchawi aje kuroga, anaelewa huyu mama ni jirani yangu, nikienda, kwa sababu ukiwa umelala roho yake inaona. Mchawi akija kwa mtumba vile vile utamfahamu. Anachokifanya, chui, anafanya umbo, kichwa cha mbuzi, miguu ni mtu, ili usimtambue. Na ukishaona mtu amejibadilisha, jua ni jirani. Jamani, sema amen. Kwa mbali hajibadilishi kwa sababu humfahamu. Ila jirani atafanya mapembe ya mbuzi, alafu mkono umekatika. Ni sayansi tu pale. Ili usimtambue. Jamani, sema amen. Anakuja kwanza. Sasa unapokuwa umelala, ndio maana unapokuwa unaota ndoto unaona paka anakuja, nyau, nyau, anaanza kukuna mkono. Sio paka, ni mchawi amejigeuza. Kwa nini? Paka. Utashangaa baada ya miaka miwili mkono unaanza kukauka. Kwa nini? Hukuliwa na paka wa kawaida, ulipuliwa na paka mtu ambaye ni mchawi. Sasa leo nisiendelee mbele, nataka nikuonyeshe ndoto 15. Ukiota mojawapo moja tu ujue inaashiria kufa. Ndoto ya kwanza tusome, twende haraka. Moja ni kuota unaingia kwenye nyumba na mtu aliyekufa siku si nyingi au siku nyingi, na nyumba yenyewe haijulikani. Sikiliza, niangalie. Ukiwa umelala, wote mniangalie. Ukaota ndoto mtu aliyekufa ni shangazi yako au binamu yako au mtu mwingine ufahamu, alafu anakuchukua mnaenda kwenye nyumba ambayo wao huijue. Ndoto hiyo inakuashiria kwamba utaenda kufa. Umeelewa vizuri? Ndoto ya pili ni kuota aliyekufa anakuwa hai tena, anakufa tena, anakuwa hai tena. Ukiwa umelala ukaota ndoto aliyekufa ni ndugu yako, baadaye unaona yuko hai, baadaye ukaona amekufa. Tafasiri yako kwenye familia yako sio wewe, Yesu utapoteza mtoto au mume wako au mke wako. Hiyo ndoto ni hatari. Wangapi wameelewa vizuri? Yaani hapa mmeelewa. Wangapi wameelewa vizuri? Narudia. Ndoto hiyo ni hatari. Unashangaa umelala, mtu anakufa, alafu unashangaa anakuwa hai. Okay, Pastor Chete, anapokuwa hai unashangaa tena afanyaje? Anakufa.
Anakufa.
Ujue pesa mtoto wake atapotea. Kama hutajua kupigana vita vya maombi utapoteza. Ndoto ya ngapi? Ya pili. Ndoto ya tatu ni kuota unapewa pamba au sanda. Ukiwa umelala ukaona mtu aliyekufa au unaona unapewa sanda au pamba, hicho ni kiashiria cha hii ndoto ni ya kifo. Umeelewa vizuri? Ndoto nyingine ya nne, mimi naenda haraka, ni kuota unafuatwa na aliyekufa, anakuchukua kwenda mahali usiyoijua na isiyojulikana. Ukiona unaenda na mtu aliyekufa anakupeleka mbali ambapo hupafahamu, hiyo ndoto na kuashiria unataka kufa. Je, hizo ndoto tunaziota? Unashangaa shangazi yako ndiye anakuwa hatari kufa, huyo hey, anakupeleka wala hupafahamu. Hiyo ndoto inaashiria kifo. Ndoto nyingine ambayo nataka kuonyesha ni kuota ndoto mtu aliyekufa anakupa saa, anakuambia vaa, unaanza kuvaa na ile saa, ile saa unaona ile cheza na mshale, saa ile inakuonyesha dakika za kifo na saa za kifo na sekunde za kifo. Na wapo mko hapa, unashangaa umelala, unaona mtu anakuvisha saa, saa inahesabu mshale, tafasiri yake inakuonyesha kifo kinakaribia. Ndoto nyingine ambayo nataka nikuonyeshe ni kuota aliyekufa anakuambia uje kwetu mwezi fulani utembelee au mwaka fulani. Unashangaa baba yake alifariki au bibi yako, anakuambia sawa, njoo mwezi wa sita tutembelee. Mbona baba yangu wa miaka mingi? Akwambia njoo tutembelee, uje mjukuu wetu tumekukumbuka, uje na msuko hivyo hivyo tutembelee. Pale ndio unaondoka, yaani na huyu kifo utakutana naye. Hiyo ni ndoto hatari ya kuambiwa na mtu au unapigiwa simu. Halo, unashtuka shangazi yake kufa. Bwana uko wapi? Niko Tunduma kwenye kulima. Bwana siku nyingi hatujakutana. Uje kwetu ututembelee. Ndoto hiyo ni ya kuonyesha kwamba hiyo ndoto ya nini? Ya kifo. Ndoto nyingine ni kuota uko kwenye nyumba ya udongo na imejitenga na nyingine. Unapokuwa umelala, pepe mkono sema amen. Umelala ukaona hey, uko kwenye nyumba ya udongo na ile nyumba iko mbali na nyumba zingine, na nyumba yenyewe ni kanyumba kadogo, halafu kafinyu. Hiyo ndoto inakuonyesha unaenda kufa. Unaelewa vizuri? Hivi mpo? Unaelewa watu hapa? Wangapi kidogo mnanielewa? Asante sana. Ndoto nyingine Ambayo ni ya kuangalia, ambayo ni hatari, ni ndoto ya kuota unasoma vitabu vyenye makala ya vifo vifo. Kesho uko kwenye kitabu cha makala ya kifo. Baada ya mwezi mwingine unasoma kitabu cha, si nikisema makala unaelewa?
Amen.
Nikisema makala unaelewa?
Amen.
Sasa mimi mlizoea kinyia sijui ni makala. What is the makala? Si ni makala ni Kiswahili sasa ni nini? Makala au kusoma vitabu vyenye mada inazohusiana na kifo kifo. Usiku umelala unashangaa unasoma cha kifo kifo. Ujue hiyo ndoto ni ndoto hatari sana. Ndoto nyingine ni ndoto ya kuota uko ndani ya udongo au ardhi inadidimia. Niangalia, unashangaa umesimama kwenye ardhi, unaona gari zinaenda tu, miguu hii inaenda cho, unashuka kwenye magoti cho, unashuka cho, alafu unashangaa umebeba kichwa uko kwenye udongo. Hiyo ndoto inakuachia unaenda kufa. Yaani au unashangaa umesimama unaona ni penye kunyevu, panaanza kuzama kama unazama kwenye nini? Kwenye matope sha sha, na unaenda kwa staili, uende haraka haraka cha pale hapo unaenda kidogo kidogo cha, ndio siku zinafanyaje? Zinasogea, unaenda cha, ukishaona umefika kifuani umeondoka, umeondoka. Jamani, sema amina.
Amen.
Ndoto nyingine ya kuangalia sana ni kuota wewe mwenyewe unaibomoa nyumba yako, unabonga na rungu au nyundo, wewe kwenye nyumba imepaka rangi huko po kwenye kona, po kwenye kona, po mpaka nyumba. Tafasiri yake hiyo nyumba utatolewa na jeneza, unaenda unaanza kuimba makacho bwana roli makacho, unaimba moyo nyumba yako mwenye, wataimba jo bwana roli, wataimba.
Amen.
Usipokuwa makini unaondoka. Ni kuota ni nyumba unayoishi wewe mwenyewe unaibomoa kwa mikono yako. Na tafasiri ya ndoto huwa ina aina mbili. Aidha ni ndoa yake inakufa, vile viwili, au ndoa yake inafanyaje inakufa. Na pale kuangalia, ukiona baba unaona unavunja ndoa yako kwa nyumba yako ya mikono, ujue hiyo ndoa ambayo itakuja kwa mgogoro itafanyaje? Tayumba au kufa. Ndoto nyingine ambayo ya kuangalia ni kuota ndoto wewe umelala, mama yako yuko Ukwile, unashangaa unamtembea, unaona unaingia tumboni, fyu, unajifanya kama mtoto tena. Hiyo ndoto ndio unaenda kufa.
Amen.
Tafasiri yako inarudi asili, kutoka mavumbini, u mavumbi wewe, na mavumbini
Fire.
Amen.
utafanyaje?
Utarudi.
Utarudi. Hiyo ndoto kiona unarudi kwenye tumbo la mama yako, useme ah, nampenda mama yangu. Hapo ndio inatabiri kifo, kwa sababu unarudi kwenye uasili. Na maana yake mwanadamu ametoka kwenye udongo, ndio maana unarudi kwa mama yako, na mama yako ni udongo kama wewe ulivyo wa udongoni.
Amen. Amen. Amen.
Ndoto nyingine naenda haraka ni kuota ndoto uko ndani ya kaburi na unaongea na mtu aliyekufa, unashangaa wewe uko hapo ha kaburini, sha mnapiga story na aliyekufa ha ile kinyanyi wanasalimiaje ile bibi yako ya zamani, makata makata hasi hasi anasema, anakuuliza tonyuma tomashikweti tomashiku twinza twinza we hiyo ndio umeondoka.
Amen.
Yaani nakwambia hapo, unaona bibi yako uko kaburini unapiga story. Hiyo ndoto inaashiria kifo chako. That's why ndoto nyingine ni kuota ndoto ya kubeba mwisho. Aidha uko kwenye jeneza au unabeba majeneza. Uko kwenye jeneza au unabeba majeneza. Usipoangalia utabebwa. Unaota ndoto uko kwenye jeneza. Mbaya zaidi sasa unajielewa mwenyewe. Unashtuka, bado kwenye jeneza. Au majamaa yanakubeba. Unaona jali mkono wa mtu kwenye dirisha. Umelala. Inakuja inakushika. Mkono mmoja kutoa nje kwenye dirisha.
Fire.
Alafu nje yako mawili yanafunua jeneza papo. Kwenye jeneza afu yanafunika na mguu. Unaona kunyanyua. Yanapeleka mkombozi makaburi ya Nyerere kule. Ndio umeenda.
Sema nakataa.
Ndio usipokuwa makini ndio umeenda. Hiyo ni ndoto. Na nyingine ni kwa watu wamefungwa miguu.
Amen.
Kamba ndefu, majamaa yanakuburuza, yanakusogeza karibu na shimo. Yaani kwa hiyo ndoto, yaani majamaa yamekufunga miguu au mguu mmoja, yanakufuta na unaona anakaribia kwenye shimo.
Amen.
Wewe mwenyewe ulikuwepo hapa.
Kabisa.
Siku moja hapa hapa kanisani. Mnakumbuka yule mama?
Amen. Amen.
Haya, mlikuwepo.
Niko hapa hapa nahubiri, naona wamemfunga kamba. Kamba mnyororo, wanamtoa hapa wanampeleka makaburi ya Mkombozi. Sasa nilikuwa hapa mhubiri anahubiri, mimi nilikuwa nimekaa hapo. Naona ile mama, ile amekaa pale. Ile naona wamemvuta wamemfikisha mlangoni. Nikaona mhubiri bwana habari kama kwa hivi yangu. Niliposimama unajua kilichotokea. Piga moto. Baba naleta, baba naleta. Naleta nini? Yaani aliambiwa na ndugu yake aje mjini mletee kiatu cha 5,000. Alipokawia akaona kwa kiatu. Yaani wachawi kweli akili zao ni pungufu sana. Sasa wafikiria mchawi. Anaenda ziwani anaogelea baharini ila haji na samaki anakuja tu. Sasa kama unawanga siku unachota na kisamaki unakuja nacho ili maisha yaendelee. Yaani wachawi akili zao huwa za ajabu sana. Unasikiliza kiatu cha 5,000 ataka kumua mtu. Nikamwambia kata zile kamba mpaka mama hivi yupo. Na Maximo akauma kajana alikuja hapa hapa kwetu kanisani. Jamani sema amen.
Amen.
Sasa nimemaliza hapo, nisubiri sasa nifafanue cha kufanya. Mwalimu anakupa njia. Sema njia. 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 Sikiza vizuri. Hiyo utaandika vizuri. Nataka nikuonyeshe mambo makuu manne ya kufanya ili hiyo ndoto isitokee ya kifo. Yako mambo makuu mangapi? Manne. Jambo la kwanza, moja ni maombi ya kumkumbusha Bwana. Nataka kunisikiza vizuri. Kwenye ndoto hizo lazima ufahamu maombi ya kumkumbusha Bwana. Leo nenda haraka. Lazima ufahamu maombi ya kumkumbusha Bwana. Sasa nataka tusome. Soma kitabu kile, nani msomaji hapa? Atusomee. Nani msomaji? Atusomee. Na wewe mzuri. Nani msomaji? Nataka niende haraka mawili, njoo tutamalizia mawili tuendelee. Maombi ya kumkumbusha Bwana. Kitabu cha Isaya sura 38 na mstari wa 2. Hiyo mtaiandika huko kwa nyuma kwenye karatasi mwenyewe. Maombi ya kumkumbusha Bwana. Ukiona ndoto hatari inatokea, fanya maombi ya kumkumbusha Bwana. Sikiliza mstari wa 2. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Unapoota hiyo ndoto, wote pepe yako usifanye hivi, sema amen. Maombi ya kwanza, fanya maombi ya kumkumbusha Bwana. Sasa unamkumbusha Bwana mambo gani? Yako mambo matatu ya kumkumbusha Bwana. Jambo la kwanza, mkumbushe ibada zako. Jambo la pili, mkumbushe sadaka zako. Jambo la tatu, kumbusha shuhuda zako juu ya watu wasiomjua Kristo. Sikiliza, acha kuishi kanisani kama unapasha vitu. Hivi unanisikiliza? Pepe mkono sema amina. Vijana sikiliza.
Amen.
Unapoota ndoto mojawapo katika 15 ili ibadilike. Jambo la kwanza ni maombi. Tunaita maombi ya kumkumbusha Bwana. Unachomkumbusha Bwana, jambo la kwanza mkumbushe kuhusu ibada zako. Sadaka pekee kwa Mungu ni hii kwanza iliyotoa kuliko fedha. Yaani ile mtu kuacha muda wako kuja kanisani, hiyo ni sadaka kubwa kushinda fedha zote. Piga makofi sema amina. Sikiliza. Yaani hii tu kuja hapa, umeacha biashara. Ijumaa unasimamisha kazi zako. Hiyo ni sadaka ya kwanza. Jambo la kwanza mwambie Mungu, ninakuomba nisikilize. Na ndio maana mwanangu sema amen. Niangalie. Nataka ni mwaka unaokuja na wasaidia akili. Tawagawia kalenda. Tawagawia nini? Kalenda. Ile kalenda ufanyaje? Kalenda unafahamu siku za ibada ziko ngapi? 3 kwa wiki. Unafanya hivi. Kila Jumatatu ukija kanisani, ukifika nyumbani unaweka nini? Tiki. Kila Ijumaa unaweka nini? Tiki. Unamwambia Mungu, nataka nihudhurie ibada kwa hesabu. Yaani haiwezekani uko hapa hesabu zako kwa mwaka mzima ukija hapa kwa mwaka mzima. Ukijumulisha, yani umefika kanisani Jumapili zinakuwa ngapi? Mwaka mmoja na siku 305 na nini na nusu. Ukijumlisha Jumapili zinakuwa 4. 4 mara 10 40. Sawa? 40 inakuwa 48. Yaani wewe umekuja hapa kanisani mwaka mzima mara 40 na ngapi? Na 8. Swali. Sokoni umeenda mara ngapi? Sokoni haya. Uwani umeenda mara ngapi? Sema mwenyewe. Haleluya, sema mwenyewe. Sema. Sikiliza. Kuna sehemu mbili tu, fanya hivi, mbili tu za starehe duniani. Narudia, kuna sehemu mbili tu za starehe duniani. Sehemu ya kwanza na swali ni kanisani. Yaani hapa kanisani ukija stress zinaisha kwanza. Kwa nini? Kuna wana wa Mungu na kuhani wa Bwana nipo. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili yenye raha ni nyumbani unakoishi. Sasa nyumbani kuna migogoro. Mara mume amenuna.
Yaani anakuja kama amekula pilipili. Haongei. Sasa wewe bwana, wewe kama haongei, yani mke, yani ukimsemesha kipepusi. Siku ya kwanza mke haongei, siku ya pili nishakupa akili. Ukiona wiki nzima mke haongei, wewe usikubali.